Number 3 verse 13. The book of Galatians chapter number 3 verse 13. Galatians 3:13. Maandiko inasema Christ purchased our freedom and redeemed us from the curse of the law and its condemnation by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on the all crucified, on the cross all crucified. Mtu mwingine anisomee the book of Deuteronomy 21:23. Deuteronomy 21:23. Deuteronomy 21:23.
His corpse shall not hang all night on the tree, but you shall surely bury him on the same day. For he who is hanged is accursed of God, so that you do not defile your land, which the Lord your God gives you as an inheritance.
Now, wakati mwingi tumefundishwa tukiambiwa ya kwamba kuna sheria inayohusisha Mkristo na Yesu Kristo. Na hii sheria mara mingi kwa ile kanisa ambalo nililelewa nikiwa shule ya upili, nilipata kufundishwa mambo mengi ambayo nilikuwa najua kwamba ni kweli na vile yalivyokuwa yanaendelea. Lakini wakati nimekuwa mimi mwenyewe na nimekuwa karibu na Mungu, nimekuja kugundua kwamba Yesu Kristo alikuja duniani akateseka, akabeba laana zote ili atuondoe kwa sheria tukae uhuru. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye amefungwa na sheria, maana sheria ilikuwa inawaongoza wana wa Israeli, maana wao walikuwa vichwa ngumu na walikuwa watu wa kupotea na kutoelewa kwa haraka. Kwa hivyo wakawekewa sheria ya uongozi. Lakini Yesu alipokuja, in the book of John chapter number 3 verse 16, inasema ya kwamba Yesu Kristo Mungu alipenda sana ulimwengu. Akupenda ulimwengu, alikupenda wewe kwa jina lako na akanipenda mimi kwa jina langu. Ili sisi tuwe uhuru, lazima Yesu angevunja agano ya sheria. Ili agano ya sheria ikiondoka, unabaki ukiwa uko uhuru. Ndio maana maandiko inasema yeyote anayeenda mbele za Bwana hamuombe msamaha, ya kale yote yamepita, anayatazama ya sahihi. That is why the Bible says we live by grace and not by the law. Tunaishi kwa neema na si kwa sheria. Maana sheria humfunga mtu, sheria humweka mtu mahali ambapo hawezi akajiondoa. Maana sheria ni makubaliano. Ni kama vile tuko na mafundi pale, tulikubaliana wafanye ABCD. Sasa wasipofanya ABCD, sheria na maagano ni kwamba lazima watii hayo. Lakini kama hawawezi fanya hivyo, basi wako chini ya hiyo sheria. Mkristo yeyote anayetamani kuishi ndani ya kifungo anakaa chini ya sheria fulani. Wengine wanaishi kwa sheria inaitwa African traditions. Traditions ziko na maagano fulani, na hayo maagano hayatolewi kwa mdomo, yanatolewa na mtu kutambua madhabahu. Anaenda kwa madhabahu na sacrifice ama dhabihu, anajiondoa kwa sheria ya familia yao, anajiondoa kwa sheria ya kizazi chao, anajiondoa kwa sheria ya maeneo fulani. Maana kila maeneo yako na kitu kinaitwa the principles of the spiritual dimensions.
Sheria za ulimwengu wa kiroho. Ikiwa umeingishwa kwa hali fulani ama maeneo fulani, kuna sheria unakaa chini yake. Basi Yesu Kristo alipokuja duniani alileta kitu kinaitwa the grace of redemption, neema ya ukombozi. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba basi naye alipokufa alifanyika sacrifice kwa sadaka zote, yaani inamaanisha kwa ondoleo la dhambi. Maana watu kwa muda mrefu waliishi chini ya sheria ya dhambi, waliishi wakiwa wamefungwa, waliishi wakiwa mateka. Hata wewe kwa mfano unajiona umefungwa kwa anga fulani, haya mambo unazungumziwa, unaonyeshwa kwa ndoto, lakini usipoelewa unabaki kuwa chini ya hiyo sheria. I pray today in the name of Jesus Christ, baada ya haya maombi, kila sheria iliyofungwa kwa maisha yako, kila roho iliyokufunga, hiyo sheria ikuachilie leo, hiyo minyororo ikatike leo, ili wewe ubaki uhuru, usonge mbele na maisha yako. Maana sheria ikifunga mtu, that is why you hear when they are arguing about the Constitution of Kenya. Hallelujah. Let me quote something. Sijui kama kuna mtu amewahi tumiwa hiyo. Violation of section of this and this of NTSA of overspeeding. Now, you have been noticed to do overspeeding at this and this and this place. So you have been requested to go and pay. Pay what? The fine on your case, right? Now, sheria imewekwa katika nchi ya Kenya ya kwamba magari za matatu spidi yao ni 80 kilometers per hour. Magari kubwa trailers hazistahili kuenda above 70. Magari kuna mengine imeruhusiwa kufika 120, lakini personal zote zinastahili kufika maximum of 110 kilometers per hour. So when you are 115, 120, you have broken the sheria, maana uko chini ya sheria ya NTSA, na NTSA iko chini ya ufalme unaitwa sheria ya Kenya. Sasa NTSA ni spiritual dimension ambayo Yesu Kristo alikuja aondoe juu ya Mkristo, maana kuna watu wakipewa opportunity. Mtu mwingine alikuwa ananielezea akaniambia apewe opportunity ya kugovern watu fulani, anawaendesha kama paka. So inamaanisha kwamba hiyo ni sheria, that is a covenant. But today in this service of Realms of Fire prayers, I pray in the name of Jesus Christ, kila sheria uliwahi fungwa chini yake iliisha na Yesu Kristo akufungue mwana wa Mungu, ukae uhuru, uachiliwe, usonge mbele na maisha yako, uachiliwe, kizazi chako kibarikiwe, uachiliwe, ufanikiwe kwa lazima, maana kuna mtu aliyewekwa milele chini ya sheria. Ndio maana unasikia hata sheria ya Kenya inatungwa na inafanyiwa marekebisho. Ndio sababu hautasikia nikihubiri juu ya dini. Hata hii kanisa inaweza kuwa na jina kwa sababu the government of Kenya inahitaji kuidentify na jina fulani. But without that, I pray in the name of Jesus Christ, Yesu Kristo anipee injili yake, anipee roho yake, nisihubiri dini, nihubiri injili itakayofungua watu. Nawe leo ufunguliwe na ukae huru. Watu wengi wamejifunga chini ya sheria because they have not engaged God in what they are doing, kwa sababu hawajamuhusisha Mungu kwa yale ambao wanayafanya. The Bible is very clear. The Bible says when you receive Jesus Christ in your hearts, you have become a new creature. The past has forgone. Then it comes, that is in the New Testament. Then in the Old Testament, the Bible says, forget the past. Inamaanisha Ondoka kwa sheria iliyopitwa na wakati, uingie kwa sheria hii ili usonge mbele kimaisha. Amen. Kuna sheria zingine watu wamewekwa kama hii sheria. The Bible, not every word, that's in theology. In theology unaambiwa kwamba not every word recorded in the Bible is appropriate all the time. Sio kila neno limeandikwa kwa Biblia liko halisi ama mwafaka kwa kila wakati. Kwa mfano, that is why it is bounding women from leading. Amen. But now it was at that time because women, they were not respecting their husbands, all men, so they were under the law. But we are in a new generation whereby everybody is to be a role model. So today, as we enter into prayers, ask God to build you. Ask God to break every law in your life. Avunje kila sheria katika maisha yako. Amen. Ndio maana unaona when we made the agreement with wale watu wanatufanyia kazi, waliniambia usiku wanataka hii, wanataka ile, wanataka hii, wanataka ile. Leo ni Jumapili. Hapa Juja hii Jumapili hakuna duka utapata imefunguliwa Jumapili. Si rahisi. Sasa lazima upige simu, utafutane na mwenye duka afanye kile kitu unataka, ili yule asikuje kusema tulielewana hivi, haukufanya hivyo. Sasa asipofanya vile tulivyoelewana, nitamuuliza uliniambia hivi, nikafanya hivi, mimi nikamaliza, wewe mbona umeshindwa? Hatuendi hiyo barabara. Kwa hivyo in everything, in most cases, make an agreement with God. Weka maelewano na Mungu. Amen. Ndio naona Mungu tulipokuwa tunataka kutoka hapa, Mungu alinizungumzia akaniambia itafanyika hivi, ifanyike hivi, ifanyike hivi, ifanyike hivi. Na pale akasema hivi, akasema hivi. Last week akaniambia mwenyewe usiende kuongeza viti zingine za plastiki. Umesikia hiyo sasa? Usiende kuongeza viti zingine za plastiki. Sikumuuliza ni kwa nini, nikaelewa kwamba we are growing in the spirit, we are going to another level, we should be like the grace God has given unto us. Sasa usipoelewa hivyo utabaki kwa African traditions za makanisa. Viti tunazo, wacha tusonge hivyo. Nilipokuwa napiga hesabu, kiti moja ile Mungu anataka tununue, one seat, just one, is 5 times of this. Moja ni kama hizi 5. Sasa hizi ni, these are around 6, these are 9. Sasa inamaanisha viti mbili they deserve kujaza ile nini yote. Ukiwa unaishi above the law, your grace increases gradually from period to period. Lakini ukiwa chini ya sheria unakaa mfungwa. Sheria ni kama this roof. Simezuia jua, huwezi kutana na jua. Ni ukweli. Hiyo ukuta imezuia, you cannot see the other side. Pale nyuma huwezi ukaona pale, lazima utoke nje. Sheria iko hivyo. Unless you make a decision, uondoke kwa sheria ya nyumbani kwenu. Number 1 inaitwa family laws. Family laws and traditions. Kuna watu wanasema kwamba kulingana na tradition yetu lazima tuende kuchinja, kulingana na tradition yetu lazima tumwage damu, kulingana na tradition yetu. Hizo ni sheria. Kuna wakati unafika hivi karibuni kunipata inakaa ngumu, because as you grow above a given law, you have to develop new ideas governing your life. Amen. Kwa hivyo lazima uweke uamuzi ndani yako.
Sometimes I look at ourselves when we pray. Wakati tunaomba mara mingi, unapata mtu ameomba mpaka amechoka, ameanza kupiga miayo. Huyo si yeye. Kuna roho ingine inamwambia kwa nini uombe. Amen. Ni kwa nini mimi maombi huwezi fika mwisho? I was here the whole night. Nimetoka hapa 5. Right? Nimetoka, nimeenda. Nimefuatilia wale watu, nimefuatilia kila kitu ikae in order. Sasa nimekuja hapa, everything here it has to be in order. Tukishamaliza hapa, I have to go there, see kama what we said is what has been done. Sasa wewe wakati umeenda mbele za Mungu, kuna siku umewahi enda kukumbusha Mungu kile ulichomwambia? Is there any day have you ever gone back to God, say, God, I promised you this, we agreed this, and you said this. I ask you whatever you need in my name and I shall do it. God, kindly reveal to me through your mercy, reveal to me through your grace, reveal to me through your grace, and God will begin to speak to you. Lakini watu wengi mliambiwa uombe kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu mara 17. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amen. Jana mama alikuwa amechelewa kutoka kazini kwake, akakutana na mtu mwingine, na huyo mtu akawa anataka kufanya nini? Kumpiga. Alipokuwa katika harakati za kutaka kumpiga, jamaa mwingine naye akaja, akamuuliza ni nini, akamwambia huyu mtu anataka kunipiga. Sasa yule mtu anaogopa huyu, akiwa anamuogopa, alipopiga simu akaongea maneno yale mawili, sikungojea neno la tatu. Nilitoka. Nilipotoka yule mtu kuniona, because they know who am I. Mimi sikuangi mzuri na hakuna sheria utanifunga nayo. Huyo jamaa alipanda stairs kama paka, na njia alifungua nyumba na akaingia kwa nyumba, sijui. Tukamtafuta mpaka rooftop, kakosekana. Nikarudi back kwa nyumba, nikaja nikachukua torch ili nimtafute, but because nilimwambia hata ukijificha wapi nitakutoa hapo kwa lazima. Amen. Nitakutoa hapo kwa lazima. Kaenda akajifungia. Tukafungua kioo, akaona imekuwa kubaya, akajitokeza akafungua dirisha. Nikamwambia fungua mlango. Lakini ashukuru Mungu alikataa kufungua mlango mpaka Mungu akanizungumzia njia nyingine. Nikapiga simu nikasema nitumie boys hapa. Amelala pale. Ni nini nataka kukwambia? Mtu asiwahi kutishia maisha ya kwamba ameona wewe ni mtu ambaye hauwezani. That scenario nataka nikulete nikuonyeshe vile nilienda. Yule jamaa alikuwa pale, aliponiona alitoroka. Yule mwingine sasa naye akapata nguvu. Pastor, kuja, kuja nikuonyeshe mahali anakaa. Amen. Sasa ukienda kwa Mungu, hivyo ndivyo Mungu anafanya. Anatuma jeshi kutoka mbinguni, linakuja linavunja sheria, linashuka linaondoa kifuniko, linakuja linakupandisha juu na unakaa juu ya watu. Amen. Sasa huyo mtu akitoka pale ndani, ile siku atatoka, atakuja kumpiga tena? Hawezi. That is how God loves you. Hivyo ndivyo Mungu anakupenda. Amen. Can I give you another example? Huyu mzee akiwa yuko nyumbani, huyu achokozwe, hawezi ongea. Lakini akijua mzee ako kwa kiti amekaa pale, utasikia akikwambia jaribu uone. Hautakaa juu ya jaribu. Why? Anajua I have another protection who is above me, who is leading me, who will protect me. That is now God and the Holy Spirit in your Your life. Yesu Kristo akienda kiti cha enzi anasema Roho atumwe, malaika wa vita waachiliwe, hatakaa in this bondage. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Kila sheria uliwahi kuwa chini yake ikakufunga kifungo ambacho hakiishi, hiyo sheria ikuachilie. Baada ya haya maombi ukae juu ya adui zako. Baada ya haya maombi ukae juu ya kijiji. Baada ya haya maombi ukae juu ya hiyo sheria. Baada ya haya maombi ukae juu ya hiyo hekima, maana hekima yako si ya dunia hii. Hata kama ni ugonjwa inakusumbua, at the time of healing and deliverance, we are going to command that spirit in the name of Jesus Christ. You Lord, you cannot consume the people of God. Release and set them free now in the name of Jesus, and you will be free. Amen. Yule ndugu ako pale nyuma, huyu ako hapa. Katika familia yao walikuwa wamefungwa na sheria, sheria ya mahangaiko na sheria ya kuteswa. Ni mtu anafanya bidii kila wakati. Sasa hii sheria inamtafuta network ambaye ni mchawi ambaye yuko hapa. Network inaungana na kwao nyumbani na kijiji chao. Signal inasema mnamtafuta huyu, ako hapa, ndio huyu. Weka ajali kwake, ajali inafanyika. Weka hii kwake, hii inafanyika. Weka umasikini kwake, hiyo inaachiliwa. But today hizo sheria zote zinaenda kuvunjika, zikuachilie, ubaki ukiwa uhuru. Kuanzia leo vita ikae juu ya anga kupigana na yeyote anayepigana nawe. Usiwahi tamani kupigana vita, enda ukae juu ya sheria na Mungu atapigana vita zako zote. Ndio maana unaona Danieli alipojua kwamba hapa sio mimi, alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, mambo haya siyaelewi, lakini nimekuja kwako, nisamehe na tenda sawasawa na mapenzi yako. Mungu akamwambia Danieli, hata kabla uombe maombi yako ilikuwa imejibiwa, but the prince of Persia alikuwa amezuilia maombi yako, na malaika wa vita ambaye ni Michael ameachiliwa akiwa na jeshi nyuma yako kwa ajili ya ukombozi. Wakati ule Danieli alikuwa chini ya sheria ya condemnation, alikuwa chini ya sheria to stay under the bondage, alikaa chini ya sheria hata wahi songa mbele. Lakini wakati alienda kwa master, master alituma jeshi lake likamuondolea kifungo, na kilipoondolewa maombi ya Danieli yakajibiwa, na kilipoondolewa majibu yake yakafika. Kuna watu hapa leo hii, baada ya haya maombi majibu yenu yanaingia. Baada ya haya maombi hiyo ugonjwa inakuondokea. Baada ya haya maombi hiyo taraka inatoka. Baada ya haya maombi hiyo roho ya mateso inaisha. Baada ya haya maombi hiyo minyororo inakatika. Baada ya haya maombi mpango wa kando unatolewa. Baada ya haya maombi umasikini unahama. Baada ya haya maombi unaenda anga ingine. Usiwahi choka, usiwahi choka in life. There is a God in heaven. Na naomba kila mmoja uinuke kwa miguu yako.